Mpendwa mtazamaji, nitumie nafasi hii kukaribisha katika kipindi hiki cha Adelante, kipindi ambacho kinatutia moyo wa kuweza kusonga mbele katika safari yetu ya kiroho na safari yetu ya maisha kwa ujumla. Mimi ninayeongea nawe ninaitwa Mchungaji Mganga Mang'ara Mango. Nikukaribishe katika wakati huu tuweze kupata wasaa na wakati mzuri wa kuweza kusikiliza neno la matumaini kutoka katika maandiko matakatifu. Na dakika hizi chache tutaangalia katika kitabu cha Marko ile sura ya 4 na lile fungu la 35 mpaka 41. Marko sura ya 4 35 mpaka 41, maandiko yanasema: Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetiri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, katika masaa haya ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nitumie tena kama chombo, na katika chombo hiki ukalinene neno lako kwa wana na binti zako wanaosikia, nami pia ukanitie nguvu katika masaa haya, na sifa na utukufu zikarudi kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Ndugu mtazamaji, nitumie nafasi hii kwa namna pekee kukualika kabisa katika somo letu ambalo linasema Yesu anajali tunapokuwa katikati ya shida. Yesu anajali tunapokuwa katikati ya shida. Na somo hili limetoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko. Marko alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Yesu. Yeye hakuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini alikuwa ni mtoto wa mama ambaye alimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na mama ambaye aliyatoa maisha yake na mali zake kadhaa kwa kumsaidia Yesu na huduma zake kipindi Yesu akiwepo. Ni mtoto wa mama aliyeitwa Mariamu, na huyo aliitwa Yohana Marko. Alikuwepo katika matukio mengi na anaandika injili yake hii akiandika kwa kanisa lililoko Rumi kwa sababu kadha wa kadha. Sababu mojawapo ilikuwa ni kwa sababu ya changamoto zilizokuwa zinaendelea kwa kanisa la Wakristo kule Rumi, ikiwepo na mateso yaliyokuwa yameorganiziwa na baadhi ya watawala akiwemo na Nero. Kwa hiyo anaandika kuwatia moyo, akiwakumbusha matukio makubwa makubwa ambayo Yesu aliyafanya. Na hivyo anaandika kwa summary au kwa ufupi matukio ya miujiza ambayo Yesu alifanya. Na katika matukio hayo kunalo tukio moja ambalo tunaenda kuliangalia katika masaa haya ambalo linatoka katika kitabu ambacho tumekisoma, ile sura ya 4 ya Marko na lile fungu la 35 hadi fungu la 41. Tunaona baada ya Yesu kuwa amemaliza kufanya kazi yake, ameongea kwa mifano mingi katika sura ya 4 yale mafungu ya kwanza mpaka fungu la 34. Yesu anaongea kwa mifano akielezea ufalme wa Mungu unafanana na nini na nini. Anaeleza kwa mifano ili aweze kuleta kumbukumbu nzuri kwa wanafunzi wake. Baada ya kusema hayo siku hiyo akiwa na makutano, jioni ile Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yaani anawaambia wavuke bahari mpaka ng'ambo. Anawaambia wavuke bahari ya Galilaya mpaka ng'ambo ya pili. Ng'ambo hiyo ilikuwa ni ng'ambo ya Wagerasi. Yaani alikuwa anatamani watoke ng'ambo waliokuwepo na wavuke waende katika ng'ambo nyingine ya Wagerasi. Na huko anakosema kulikuwa na tukio na kulikuwa na uhitaji ambao Yesu anatamani haende kuifanya, na anawaambia wanafunzi wavuke ng'ambo. Na hata katika masaa haya, ndugu msikilizaji, Kama tukiendelea kusikiliza na kukubali kuyatoa maisha yetu kwake na kukubali kumwamini, tunaweza tukavuka ng'ambo katika maisha yetu haya. Ng'ambo ya hofu, kuvuka ng'ambo ya hofu kwenda ng'ambo ya imani, kuvuka ng'ambo ya ugonjwa kwenda katika ng'ambo ya uponyaji, kuvuka ng'ambo ya madeni kwenda katika ng'ambo ya kuwa na uchumi mzuri, kuvuka ng'ambo ya kutokuwa na ajira kwenda katika ng'ambo ya ajira. Kama tukimwamini Yesu akiwa ndani yetu, anaweza akatuvusha ng'ambo, ng'ambo moja kwenda nyingine, hatua moja ya maisha kwenda nyingine. Na anawaambia wanafunzi ya kwamba tuvuke ng'ambo. Na wanafunzi wakamchukua wakiwa katika ufukwe mwingine, wakaenda naye katika chombo, wakaacha makutano, maana makutano wameshahubiriwa, wakaenda na Yesu katika chombo. Kwa sababu wako katika chombo, wanafunzi wake hawa wengine ni wataalamu ambao walikuwa ni wavuvi, wanajua kupiga makasia, wanajua pepo za bahari, na wanaondoka sasa na Yesu. Na Yesu ametulia, kwa vile alikuwa ni mwanadamu na wakati mwingine alichoka, akapumzika katika chombo akiwa ameketi katika shetri, akalala, akaegemea kwa mto. Wakiwa katika safari yao ndani ya chombo na vyombo vingine vikiwepo, Yesu anaondoka na wanafunzi. Wanafunzi hawa ni wataalamu. Kati ya wanafunzi hawa kuna akina Petro ambao wana umri mkubwa na walikuwa ni wavuvi wa samaki. Wanajua kupiga makasia, wanajua pepo za bahari hii na wanajua namna gani wanaweza kukwepa mawimbi. Lakini wanapokuwa katika chombo na Yesu ametulia, bahari ikachafuka. Na bahari inapochafuka, dhoruba kuu ikatokea. Dhoruba kuu ikatokea, dhoruba ya upepo. Kwa hiyo dhoruba inapotokea katika bahari au katika ziwa, mawimbi yanakuwa ni makali, yanakuwa ni makali, na yanaweza yakaingia ndani ya maji, na yanaweza yakateka chombo, chombo kinaweza kikapinduka ndani ya bahari. Kwa hiyo dhoruba kuu ya upepo ikatokea katika chombo hiki Yesu alichokuwemo pamoja na wanafunzi, chombo kikaanza kuyumba. Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Lakini chombo kinapokuwa kinayumba, dhoruba kuu inapokuwa inapiga ya upepo na mawimbi yanapokuwa yanazidi kuwa makubwa, habari njema ni kwamba Yesu yumo ndani ya chombo. Wanafunzi hawako peke yao. Ni kana kwamba chombo kinaenda kuzidiwa, ni kana kwamba dhoruba kuu ya upepo inaenda kushinda, ni kana kwamba mawimbi yanaenda kushinda. Lakini habari njema ni kwamba Yesu akiwemo ndani ya chombo, hakuna upepo, hakuna mawimbi, hakuna dhoruba ambayo yanaweza yakakidhuru chombo ambacho Yesu yumo ndani yake. Kwa hiyo katika masaa haya, kama ambavyo somo letu linasema, habari njema tu ni kwamba Yesu anajali tunapopitia changamoto mbalimbali. Swala la msingi na la kufanyia effort ili uweze kujua ni swala tu la kujua ya kwamba je, Yesu yumo ndani ya moyo wangu? Ninaye Yesu katika maisha yangu? Ninaye Yesu katika familia yangu? Ninaye Yesu katika ndoa yangu? Yesu akiwemo katika ndoa kama chombo, hata dhoruba zikipiga, hata upepo ukipiga, habari ni kwamba dhoruba haziwezi zikaharibu chombo ambacho kiko na Yesu. Yesu akiwemo katika maisha yako, hata changamoto za kiafya zikipiga, hata majaribu kutoka kwa mwovu yakipiga, hata changamoto za kiuchumi zikipiga, ni kwamba dhoruba au upepo au mawimbi hayawezi yakaharibu chombo kilichoko ambacho Yesu yumo ndani yake. Na hivyo dhoruba kuu ya upepo inapiga na mawimbi yanapiga na maji yanaanza kuingia katika chombo, na ni kana kwamba chombo kinajaa. Lakini habari njema na ya tumaini ni kwamba Yesu yumo ndani ya chombo, yumo pamoja na wanafunzi. Na hiyo wanafunzi wanajaribu kupambana kwa kutumia utaalamu wao, wanajaribu kupiga makasia, lakini ni kana kwamba dhoruba kuu ya upepo inashinda, ni kana kwamba mawimbi yanaendelea kukipiga chombo. Baadaye wanakumbuka ya kwamba tunaye Yesu, maana naye Yesu mwenyewe halikuwemo katika shetiri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Maana waliona ya kwamba Yesu ni kana kwamba hajali changamoto ambayo wanaipata, hajali mawimbi haya, hajali dhoruba kuu ya upepo, ni kana kwamba tu ametulia. Wanatuliaje wakati dhoruba kuu inapiga? Inatuliaje wakati mawimbi ni makali? Inatuliaje wakati anga limekuwa jeusi? Anatuliaje wakati kuna msukosuko wa bahari? Yesu ametulia.
Na sasa wanafunzi wanakumbuka, wanamwambia mkuu, mwalimu, Bwana wetu, unatuliaje? How can you sleep katika wakati mgumu kama huu? Unawezaje kulala katika wakati mgumu kama huu? Na Yesu anapotoka anaukemea tu upepo na bahari na vyote vinatulia. Kukawa shwari. Ndani ya muda mfupi baada ya Yesu kusema bahari tulia, ikatulia na upepo ukakoma, mpaka wanafunzi wakashangaa, ni mtu wa namna gani huyu hata bahari na upepo vinamtii? Ndiyo, katika masaa haya ninatamani kukutia moyo kwa jina la Yesu Kristo. Katika neno hili tunatiwa moyo tunapokuja katika maisha yetu ya kawaida kama Wakristo, tunapokuja katika maisha yetu ya kawaida kama watu tunaomcha Mungu, tunapokuja katika maisha yetu ya kawaida kama watu tunaotafuta maana katika maisha haya yaliyojawa na dhoruba za maisha, yaliyojawa na dhoruba za magonjwa, yaliyojawa na dhoruba za changamoto za kiuchumi, yaliyojawa na dhoruba ya misukosuko ya kisiasa, yaliyojawa na dhoruba za changamoto katika ndoa, yaliyojawa na dhoruba za maadili mabaya. Habari njema ni kwamba swala la msingi la kuhakikisha katika maisha ni kuhakikisha kwamba Yesu yuko ndani ya moyo wako, ni kuhakikisha kwamba uhusiano wako, ndugu mtazamaji, pamoja na Yesu uko vizuri. Dhoruba hazina budi kupiga, zitakuja dhoruba za kila aina katika maisha. Zitakuja dhoruba za magonjwa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Zitakuja dhoruba za kisaikolojia kwa sababu tuko katika ulimwengu ulioharibiwa. Zitakuja dhoruba za changamoto za kiroho, kutokuelewekwa miongoni mwa wenzako mnaoabudu pamoja, kutokueleweka miongoni mwa wanajamii unaokaa nao. Zitakuja dhoruba mbalimbali, kukatishwa tamaa katika majukumu yako ya kazi unayofanya. Zitakuja dhoruba mbalimbali, hata wakati mwingine magonjwa ya kutisha, magonjwa yasiyotibika na utaratibu wa madaktari. Zinaweza zikaja hizo dhoruba na hofu inaweza ikatanda, lakini habari njema ni kwamba kama Yesu yumo ndani ya chombo, upepo wa bahari, mawimbi makali, ghadhabu, misukosuko haviwezi vikakiharibu chombo ambacho Yesu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza tu zikaonekana kana kwamba zinashinda, lakini habari ni kwamba kama Yesu yuko ndani ya moyo, kama Yesu yuko ndani ya familia, kama Yesu yuko ndani ya ndoa, kama Yesu yuko ndani ya kanisa, dhoruba hizo zitapita. Maana Yesu anaweza akaziacha kwa muda ziweze kujenga imani yetu, anaweza akaziacha kwa muda ziweze kutuelekeza ya kwamba utaalamu wetu wa elimu hautoshi, utaalamu wetu wa kutegemea madaktari hautoshi, utajiri wetu tulio nao hautoshi, ufahamu wetu tulio nao hautoshi. Tunamhitaji mwana wa Adamu, Yesu Kristo aliyefanyika mwanadamu akaishi miongoni mwetu, tuweze kumuita naye. Hakika tukimuita katikati ya dhoruba za maisha, tukimuita katikati ya dhoruba za magonjwa, tukimuita katikati ya dhoruba za kijamii, Yesu hawezi kulala tu, atasimama na atakemea dhoruba za magonjwa, atasimama na atakemea dhoruba za kisaikolojia, atasimama na atakemea dhoruba za maadui, atasimama na atakemea dhoruba za nguvu za giza, na mambo yatakuwa shwari. Katika masaa haya, ni dhoruba gani unazopitia? Je, ni dhoruba za magonjwa ambazo zimekusumbua kiasi kwamba mpaka unaona mbona Yesu asikii, nimemuomba, mbona ugonjwa wa sukari huwa hauondoki, mbona Yesu asikii, nimemuomba, mbona ugonjwa huu wa presha huondoki, mbona Yesu asikii, nimemuomba, mbona saratani kwa mke wangu haishi, mbona saratani kwa mume wangu haishi, nimemuomba, mbona nikana kwamba Yesu asikii, mbona watoto wangu nikana kwamba wametanga mbali, nimemuomba, mbona dhoruba za dhambi bado zinatesa familia, mbona dhoruba za dhambi nikana kwamba zinauteka moyo wangu, mbona nikana kwamba asikii. Habari njema ni kwamba wewe tulia, endelea kumwamini Yesu, maana yeye hashindwi na kitu. Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye alishinda pale Calvary, yeye aliyeumba bahari, yeye aliyeumba upepo, yeye aliyeumba anga, yeye aliyeumba vyote, akisema vyote vinamtii. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna magonjwa, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna wapiga fitina, hakuna figisu. Kama yeye akisema yote yanatulia. Swala la msingi ni kumwamini Yesu. Habari ni kwamba katika masaa haya, je, unamwamini?
Je, unaamini ya kwamba anaweza kukupitisha katika dhoruba za maisha ambazo unapambana nazo? Je, unamwamini? Je, unaamini kwamba anaweza kushindia dhidi ya vita vya maadui? Je, unamwamini? Unaamini ya kwamba anaweza akaponya hata ugonjwa ambao madaktari wamesema hauponyeki? Anaweza. Yeye ndiye muumbaji aliyefanyika mwanadamu, akaishi, akafa kwa ajili yetu. Hivyo akamshinda shetani. Shetani hana nguvu dhidi ya watu wanaomwamini Yesu. Pepo halina nguvu dhidi ya watu wanaomwamini Yesu. Wachawi hawana nguvu dhidi ya watu wanaomwamini Yesu. Hata dhambi yenyewe haina nguvu dhidi ya yeyote aliyemwamini Yesu. Kama ukimwamini Yesu na ukamlilia Yesu na ukatengeneza mahusiano yake vizuri, yeye ni mwaminifu na atakusaidia. Na hata kama wakati huu unapitia changamoto, unaweza kuwa unapitia dhoruba, unaweza kuwa unapitia changamoto, wakati huu ndio wa kumwamsha Yesu katika maombi. Mwamshe kwa kumwambia, mwamshe kwa kuomba. Yeye aliyesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye ni mwaminifu, akisema atatenda. Kama kuna dhoruba inakufuata, mwambie Yesu. Na unajua, tukiangalia vizuri hapa, Yesu alipokuwa amewaambia wanafunzi tuvuke mpaka ng'ambo, alikuwa anataka kwenda katika ng'ambo ya Wagerasi. Katika fungu la kwanza ile sura ya 5 tumeona baadaye wakafika ng'ambo ya bahari, wakaenda mpaka nchi ya Wagerasi. Na hapo katika nchi ya Wagerasi kuna mtu alikuwa amewekwa katika hali ya kifungo cha giza na mwovu Ibilisi. Kulikuwa na mapepo kadhaa yamemvagaa, na huyu mtu yuko kwa makaburi na watu wamemshindwa, anawapiga watu. Kwa hiyo Yesu anapoambia wanafunzi ya kwamba tuvuke mpaka ng'ambo ya pili, anajua ya kwamba ana mission ya kwenda kufanya, anamlenga yule mtu aliyelemewa na nguvu za giza. Kumbe habari njema pia ni kwamba katika masaa haya Yesu anajali hata wale waliolemewa na nguvu za giza, haijalishi walifika hapo kivipi, lakini mtu yeyote ambaye anakumbana na changamoto ya nguvu za giza, anakumbana na wachawi, anakumbana na shida za mapepo, anakumbana na vitisho, habari njema ni kwamba Yesu yupo kwa ajili yako. Maana anapovuka ng'ambo ya pili, anaenda kwa ajili ya mtu ambaye yuko na nguvu za giza kule, amelemewa na mapepo katika nchi ya Wagerasi. Na ndiyo maana shetani hapa katikati anajaribu kuamsha upepo na dhoruba inajaribu kuwa kubwa, anajaribu kuleta mawimbi makali ili kile chombo kilichokuwa na Yesu kiweze kukwama pamoja na wanafunzi wasiweze kufika kule kwa ajili ya kumshughulikia. Lakini habari njema ni kwamba juhudi zozote za shetani haziwezi kufua dafu kwa Yesu Kristo. Juhudi zozote za shetani haziwezi zikafua dafu kwa mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu. Na hivyo ninakutia moyo katika masaa haya. Yaweza kuwa changamoto unazopitia wewe kama mcha Mungu, changamoto unazopitia wewe kama Mkristo, changamoto unazopitia wewe unapotafuta maana ya maisha hapa duniani ni changamoto ambazo shetani amezitengeneza. Kuna magonjwa mengine yanaweza yakawa orchestrated na shetani au yakasababishwa na shetani, na anafanya hivyo ili usipate maana halisi ya kile Mungu anachotaka kufanya. Yaweza kuwa ukiendelea kumwomba Bwana, Bwana atakusaidia na utapata afya njema, utafanya mambo ambayo Bwana amekusudia kufanya, utatumika kwa kazi yake na utawaokoa watu wengi kuwaleta kwa Bwana. Yaweza kuwa changamoto unayopitia, vita unavyopigwa, aidha ni kazini, shetani anavileta, maana anajua ukisimama utakuwa ni silaha hatari kazini mwa mikononi mwa Mungu, na utafanya mambo makubwa na utawaleta watu wengi kwake. Hebu nikutie moyo ya kwamba usiangalie hizo dhoruba, usikubali kukata tamaa, hizo zinatoka kwa mwovu. Songa mbele, Yesu yupo pamoja nawe, na ukiendelea kumuita yeye atatuliza, atasema tulia, na dhoruba hizo zitatulia. Maana hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna dhoruba, hakuna mawimbi ambayo yanaweza yakaharibu chombo ambacho Yesu yumo ndani. Cha msingi, hakikisha ya kwamba Yesu yumo ndani ya chombo chako. Na unajua jamaa mmoja katika kutafakari wimbo huu, katika kutafakari neno ili akatunga wimbo ambao ulikuwa na maadhi kama haya kwamba Bwana upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, na bahari ni bandari ni karibu, twafa maji yawe kama karibu. Na anajibu anasema tulia, Tulia. Hakuna upepo wa bahari, hakuna dhoruba ya bahari, hakuna pepo wala shetani wala watu ambao wanaweza wakaharibu chombo kilicho na Yesu. Katika masaa haya ninaungana na mtunzi huyo ambaye ni Mkristo, ninaungana na neno la Bwana, ninaungana na Yesu ambaye alisema tulia kwa dhoruba kuu ya upepo, ambaye alisema tulia kwa mawimbi makali ya maji, ambaye alisema tulia kwa maji ambayo yalianza kuingia katika chombo na mambo yote yakatulia na yakawa shwari. Yesu anakualika katika masaa haya ya kwamba kama unapitia dhoruba za maisha, kama unapitia pepo kali za maisha, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiroho, iwe ni kiafya, iwe ni kijamii, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika familia, Bwana anasema kama ukiendelea kumwamini na kama ukimuita katika masaa haya, neno hili limekuja kwa ajili yako. Na Bwana yeye hataziambia dhoruba za afya tulia, hataziambia dhoruba za kijamii tulia, hataziambia dhoruba za kiuchumi tulia, hataziambia tulia. Na anajua hata kama ni mwovu ibilisi ndio anazisababisha. Bwana alimshinda mwovu ibilisi, na ametuambia katika Luka 10:19, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Kama hizo dhoruba zinasababishwa na mwovu ibilisi, hizo ndizo nyepesi kutoweka, maana shetani hana nguvu kwa mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu. Je, ndugu msikilizaji na mtazamaji, je, unapitia changamoto yoyote? Je, wanafamilia wako wanapitia changamoto yoyote? Je, marafiki wako wanapitia dhoruba zozote za maisha? Je, wewe mwenyewe unapitia dhoruba zozote za kiroho? Habari njema ni kwamba Yesu yupo kwa ajili yako. Na kama kulikuwa na mahusiano umeenda mbali kidogo na yeye, ukimrejea yeye yuko tayari kuingia ndani yako. Na kama yuko ndani yako, hakuna dhoruba za pepo, hakuna mawimbi makali yatakayoharibu chombo kilichokuwa na Yesu. Kama ndilo tamanio lako, hebu utashirikiana nami katika maombi. Lakini pia kuna namba ya simu unaweza tukawasiliana kwa ajili ya maombi zaidi, maana yeye ni mwema, ni mwaminifu na atatenda. Basi tuweze kufumba macho tumlilie Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ndiye Mungu ambaye unatupenda. Wewe ni Mungu, sisi ni wanadamu. Wewe ni muumbaji wetu, sisi ni viumbe. Unastahili kuabudiwa, nasi tunakuabudu. Unastahili kutegemewa Baba, tunakutegemea kwa sababu wewe unategemeka. Katika masaa haya tunashukuru kwa neno lako Yesu. Ulipokuwa unavuka ng'ambo ya bahari Galilaya, unaenda kule katika nchi ya Wagerasi, kuna pepo za dhoruba za pepo zilipiga na mawimbi yakawa ni makali na maji yakaanza kuingia ndani ya chombo. Wanafunzi wako walipokuamsha Bwana, ulisema pepo tulia, ukakemea pepo na mawimbi na kukawa shwari. Na Baba ukawaambia wanafunzi, mbona mliogopa? Hamjaamini bado? Katika masaa haya tunakuja mbele zako. Ninamleta ndugu mtazamaji mbele zako. Yaweza kuwa katika safari yake ya kuvuka kutoka mautini kwenda wokovuni, katika safari yake ya kuvuka kutafuta maana ya maisha, katika safari yake ya kuvuka ya kukutafuta wewe, anakutana na dhoruba kuu za pepo za maisha, anakutana na mawimbi makali ya kiroho, mawimbi makali ya kisaikolojia. Baba, ninashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninamweka mikononi mwako anapokulilia na kukuita katika masaa haya. Ninakusihi Yesu ukae ndani yake na uiambie pepo na dhoruba za maisha na mawimbi makali ya maisha kwamba tulia, kukawe shwari ndani ya moyo wake. Endelea kuwa pamoja naye, na katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina.